Nini kinaendelea? Hitaji msaada, hitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujajua wapi pa kupress ili uweze kupokea. Kwa hiyo hitaji, wako watumishi wa Mungu hapa, wanaweza maneno yao tu wakikusaidia kwamba we hapa shida yako ni 1 2 3 4 5. Naona itakuwa vizuri hata wakishauriwa wale ambao wanakwama kabisa, kwa sababu mimi ninaona hazina ambazo Mungu anaziachilia, alafu nasikia huruma ndani yangu kama mtu atakuwa hajapokea kitu. Kwa hiyo kama unahisi unashindwa kupokea yale ambayo yanaendelea, mimi nikushauri tu, hatujatenga muda wa ushauri, lakini dharura inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dharura inawezekana ili tuweze kuvuka wote. Amen. Sasa tutaendelea na somo letu ambalo jana nililianza, ambalo linasema urejesho katika yale yaliyopotea. Nilizungumza mambo mawili, na jambo la pili nilizungumza katika sehemu yake tu ya kwanza, ambapo leo nitazungumza katika sehemu yake ya pili. Jana nilizungumza yale ambayo yanafanya kile kilichoko ndani yako kipotee, ambapo hasa tulizungumza ibada ya kweli ambacho ndo Mungu anataka aione ndani ya mtu. Kwa hiyo tumeona inapotea, inapotea na nini? Jambo la kwanza tuliona ni kiburi. Kiburi ndani ya mtu inaweka mashindano. Kwa hiyo yenyewe kazi yake ikiwa ndani ya mtu ni kuangalia, nitakuwa nimefanya vizuri kuliko wote, nitakuwa ni mimi tu ndo kidogo nimewazidi. Yaani kazi yake ni mashindano. Mtu mwenye kiburi hata akikuona umependeza naenda kutafuta nguo kama hiyo. Yaani hivyo kuna vitu vingine ni vya kawaida, lakini unaweza ukahisi kama tu ni amependa nguo, lakini anatafuta namna ya kupendeza kuliko wewe. Yaani ukishakuwa na kitu kwenye kichwa chako kwamba kuliko huyu, hata kama ni kula nile vizuri kuliko huyu, hata kama ni chochote niwe nacho kuliko huyu. Yaani lile neno kuliko huyu, kuliko huyu ni neno linalotengeneza mashindano ndani ya mtu, ambapo chanzo chake ni kiburi. Amen. Kwa unatafuta kuwa bora kuliko mwingine, unatafuta kuwa bora kuliko mwingine. Nikasema kwamba katika haya ambayo nimeyasema, kila neno lina hili ndilo ambalo linaondoa ibada ya kweli, lakini nilisema ili uwe na ibada ya kweli uhakikishe una roho ya unyenyekevu ndani yako. Kwa hiyo unapoona, maana wenye unyenyekevu ndio wanapata neema, wenye kiburi ndio wanaopingwa, na Mungu ndiye anayewapinga. Ukisoma Mithali sura ya 16 mstari wa 18 anasema kiburi kinatangulia uangamivu. Kwa hiyo unapoona kiburi, maana yake uangamivu ndio uko hapo, hamna kitu kingine ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tuliviona jana, lakini jambo la pili tuliona mazoea, tukaona ile hali ya mtu kuzoelea utendaji wa Mungu. Anazoelea utendaji wa Mungu kwamba atafanya, atafanya tu, huwa anafanyaga kwa namna hii, kwa hiyo atafanya. Kama ambavyo tuliona Musa alipiga mwamba maji yakatoka. Kwa hiyo angeweza kukariri kwamba ni kupiga tu mwamba, kila tunapohitaji ni kupiga mwamba, ni kupiga mwamba, tukipigaga mwamba maji yanatokea. Hayuko hivyo. Ama tukipiga maji yanagawanyika, tunapata njia. Yaani atengenezi formula ambayo inakaa kwenye kichwa chako kwamba njia yake huwa ni hii. Ana kanuni zake tu, ila ana njia nyingi ya namna gani anaweza kufanya. Hatumii njia ambayo wewe umeizoea atapita hiyo hiyo. Hapitii mlango huo huo ambao wewe umeuzoea, anaingilia huu mlango. Yeye ana uwezo wa kupita mahali popote akafanikisha kile alichokikusudia kwa kufuata kanuni zake, kwa sababu ameziweka mwenyewe, anazifuata kanuni zake. Lakini huwezi kumwambia fanya kwa namna hii, fanya kwa namna hii. Na ndio maana wakati mwingine anasema Mungu, Kipagani unaweka na awe anamjua Mungu. Hilo linakuwa la mwisho. Kama wewe unaweza kupanga kwa namna hiyo, unaweza kuchukua hata udongo ukamtengeneza mrefu, ukatafuta udongo ambao ni mweupe, ukamtengeneza kwako wa jinsi hiyo ambaye wewe unamtaka. Unajua ni vile hatujamwelewa Mungu kwamba alishatengeneza, alishafanya.
Mm.
Kwa hiyo huyo unayesema mrefu, kama sio huyo, kama wako ni mfupi, mweusi usiyemtaka, kwa sababu vile ambavyo Mungu anakusudia kwenye maisha yetu si lazima tuseme tunavipenda ama vinavutia ama nini. Mimi wakati mwanzo Mungu aliniita, alinionyesha chakula ambacho sahani tu ndio ilikuwa ni nzuri, lakini chakula ukikiangalia kwa macho, si unajua kuna chakula kinavutia, yaani ukikiona kwenye sahani kinaita, hata usipojua, inawezekana hata ladha ikawa mbaya, hata kikao kimeungua, lakini kimewekwa wekwa vizuri, kinavutia kwa macho. Sasa kulikuwa na sahani hizi mbili. Sahani moja chakula chake kilikuwa kinavutia, yani kama vile kimewekwa maua maua, lakini sahani ya pili ni sahani ilikuwa inang'aa, lakini chakula kilikuwa hakionyeshi kama kinang'aa. Nikaonyeshwa madhabahuni, nikaambiwa chakula chako kile kule, watu wanakula kama hapo. Mimi naambiwa nimegawa mwenyewe ndio, lakini naambiwa kiko kule. Sasa naangalia kwanza, naona kama sahani ni tofauti, alafu chakula ni tofauti. Naangalia, natamani kama ningekula kile, lakini nimeshaambiwa changu ni hiki. Kuonja ilikuwa ni shida hata kujua ladha yake. Yaani kuna namna ninatamani kivutie kwa macho, lakini baada ya kukionja sikuangalia tena vile vyakula vingine, nilianza kula.
Mm.
Kuna vile ambavyo Mungu anaviachia ndani yetu, hatuwezi kuanza kuviona ni vizuri, kwa sababu kwanza ndani yetu tumeshafundishwa kuna kichaka. Kwa hiyo huwezi kuanza kwa kuona ni kizuri ama kinavutia, lakini uzuri wake na utamu wake utajua ukishaingia, ukishaonja ndio utajua ni kitamu.
Mm.
Hata kuna watu wanasema mimi sitaki kuwa mchungaji.
Mm.
Ndugu, hatuchagui. Uchagui kuwa nani, uchagui kuwa nani. Mwingine anasema mimi nataka niwe nabii, mimi nataka niwe mtume, ili utudanganye. Saa zingine hata Mungu hajasema utudanganye, unachagua, havichaguliwi. Yeye ndio anajua wewe ni nani. Wewe nenda mbele zake akuambie wewe ni nani. Wewe sio huyo unayechagua, wewe ni yule ambaye amechaguliwa hata bila mwenyewe kujua umewekwa kuwa nani. Kwa hiyo katika eneo la mazoea inatengeneza, tunaanza, yani unaweza kumuona Mungu kama mtani wako, unaweza kutaniana naye, yani unamwambia, yani wewe Bwana si ufanye na hivi, kwani tatizo liko wapi? Tumesikia kuna mtu mmoja akaimba anasema wewe haunaga baya, yani anamwambia haunaga baya, yani kuna mtu anaitumia kumwambia Mungu haunaga baya, alafu staili anayocheza ya kumwambia haunaga baya, alafu wimbo umeanza kutrend kweli kama vile uko vizuri. Wapendwa, hapana.
Mm.
Kuna namna, yani Mungu sio mrahisi kiasi hicho ambacho unaweza kumwambia chochote unachojisikia.
Mm.
Sio kwamba unaweza kumwendea kwa lugha yoyote ya kihuni ambayo unaweza kuelewa, yani unamchukua kama watoto wa mjini wanasema mshikaji.
Mm. Mm.
Yani huwezi kumtumia Mungu kama hivyo, au huwezi kumwendea hivyo. Kuna namna yake. Sasa tunapokuwa tumeokoka, inafika mahali ambapo tunakuwa na mazoea hayo, tunaanza kumchukua yuko kawaida sana, tunamchukulia yuko kawaida sana, lakini Mungu hayuko hivyo. Jana tuliona kwamba yeye ni wa ajabu na anapaswa aheshimiwe kama wa ajabu, na tuishi kwake tukiwa naye kama wa ajabu, kwamba anafanya mambo yake ya ajabu na kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo mazoea ndani ya watu tuliookoka Ameshushwa kabisa. Kwa hiyo sasa anaanza kuongea, anaona ni kawaida, vyovyote anavyoongea. Ukishtuka unasema unashtuka nini? Yaani yeye tayari anaona kitu cha kawaida. Mungu atusaidie katika namna ambayo mazoea yanatuondoa kidogo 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 kidogo. Hayo ni mazoea katika utendaji wa Mungu. Lakini katika sehemu ya pili tunaweza kuangalia mazoea, kumzoelea mtumishi wa Mungu au kumzoelea mtendakazi mwenzako, kuzoelea watumishi wa Mungu. Sasa katika eneo la kuzoelea watumishi wa Mungu, unaweza ukahisi ni kitu kidogo, kama vile tu umemzoea, si ndio mchungaji wako, si ndio askofu wako, hivyo, si ndio mtume, si ndio nabii, alafu ni rafiki yako, alafu si una ukaribu naye, alafu si kila siku nampigia, kwa hiyo hamna nini, hamna hata shida. Mazoea yanaua ile ibada ya kweli ndani ya mtu. Ile siku ya kwanza ulipoona umemzoea ndani ya nafsi yako, ile siku ya kwanza ndipo Mungu alipoanza kukuacha, kwa sababu yeye ni wa ajabu na anajua ndani ya huyo ameweka neno lake, na anajua ndani ya huyo ameweka hazina yake. Mara ulipoanza kumuona wa kawaida, okay, kumbe huyu ni wa kawaida. Mimi nilikuwa nimemweka karibu na wewe akuvushe kwenye eneo fulani, nimempa neno lako, wewe muona wa kawaida, sawa. Na ndiyo maana kuna watu ambao wametambua nafasi yao. Ukitengeneza mazingira ya kumzoea, yaani siku chache unamuona yuko ng'ambo ya pili, hata hujui uliachana naye lini, umepotezana naye lini, anajua anachokilinda.
Mm.
Sasa wewe mwenzangu na mimi unakuwa hauna habari, unasema siku hizi sijui yuko bize. Hayuko bize my dear, amejua ukaribu na utengeneza wewe ni wa kuua kitu ndani.
Mm. Mm.
Ameona akae mbali kwa usalama wako na kwa usalama wake.
Amen.
Kama hautaweza kuheshimu kitu kiko ndani ya huyo uliye naye, tena hasa aliye karibu na wewe na ambaye ndiyo kiongozi wako. Ushawahi kusikia nini kuombea mtu akiwa, yani mkiwa mnaishi nyumba moja, Roho wa Mungu anaweza akakuambia kabisa muombee huyu mtu, wakati unamwombea unamwona kabisa, yani anaona kawaida, hamna kinachoendelea. Roho wa Mungu anaachilia kitu, lakini moyo wake umekuwa blocked, hauna uwezo wa kupokea kwa sababu anakujua wewe ni nani, anakujua, anajua vile unaingia na kutoka, anajua vile unazungumza. Kwa hiyo amekuchukua na kukuweka kwenye viwango vilivyo kwenye kichwa chake, ila hajui viwango vyako katika ulimwengu wa roho, hajui vile viwango ambavyo Mungu ameweka ndani yako.
Mm.
Kwa hiyo wewe unachukua kwa vile umemuona siku moja umekutana naye akiwa amefunga kanga, akawa amevaa na ndala, anapita zake mahali, ukasema aha, kumbe anavaaga ndala, kumbe anafungaga, kumbe huwa ni wa kawaida. Unamweka kwenye mzani wa kichwa chako, umekwisha. Hiyo siku ya kwanza ndipo ulipoondoka kwenye nafasi yako, ndipo ulipoanza kupoteza kile kilichoko ndani yako. Ni muhimu sana mtu uliyeokoka kushughulikia roho ya mazoea ndani yako.
Mm.
Hakuna shetani mbaya kama huyo, kwa sababu jamani, sio Mchungaji ndo dada yako au ndo mama yako, yaani akiwa pale, mama bwana, nani mama bwana, dada bwana, yaani wewe unajua dada, wewe unajua mama, lakini Mungu hamjui katika namna hiyo kwenye nafasi yake.
Mm.
Anamjua katika ile nafasi aliyomweka kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Anajua ameweka hazina ndani yake ya kukutoa wewe mahali umekwama.
Mm.
Ana neno la kukuondoa hapo mahali umegota kwa muda mrefu tu, na kuna watu ulikuwa nao hata hawajaweza kukutoa, lakini amekuletea kuondoe hapo.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu umeshindwa kujua, unabaki hapo hapo, haukui. Ibada ya kweli unaendelea kuisikia. Ukiona watu wamebubujika wenye ibada yao ya kweli ndani, unashangaa. Kama jana nilisema una kazi ya kuchungulia, bado tu, bado tu, wanaomba muda mrefu. Mi kuna mtu pale kanisani akasema napenda sana kusali mahali hapo yo, lakini wanakawia kutoka. Nikasema baba, wahi, nenda tu mahali ambapo anawahi kutoka, nenda mahali ambapo wanawahi. Yaani usijaribu kusema kwamba mimi, kwa hiyo kusema hivyo tunachelewa kutoka, unamaanisha nipunguze mahubiri au nifanyeje? Yaani unataka kunishauri nini? Maana anasema mchungaji akichelewa anakuwa nahubiri muda mrefu, maana yake unataka nianze kupunguza. Sasa huwa naulizaga nipunguze lipi?
Mm.
Maana sasa yote hata mengine mimi nakuja siyajui. Sasa nikapunguze lipi? La nani?
Mm.
Bora langu ningeweza kuliprune tu wala halina shida, lakini la mwenyewe ana control. Saa yake ikifika nasema okay, imetosha. Sasa tunapotengeneza yale mazoea, na mazoea yanaangalia mazingira na yanazungumza kulingana na mazingira na hali ambayo ipo. Anaweza akazungumzia hata mazingira ambayo yanaeleweka kabisa, na mtu mwingine ambaye haelewi akaelewa kwamba ni kweli hili jambo limezungumza lina ukweli ndani yake, lakini ukweli anao Mungu juu ya kile kinachopaswa kuwepo na nini kifanyike kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali ya mazoea, kuna watu wengi wameshindwa kukua kiroho kwa sababu ya mazoea.
Amen. Mm.
Wakati ambapo haumfahamu sana mama, ulikuwa ukimwona akihubiri unasikia ndani yako anagusa mahali. Wakati ukapata namba yake ya simu, ukimpigia anapokea haraka, halo, ukaona kumbe hata huyu mama yuko vizuri. Sasa unaanza kuingiza mazoea. Kwa hiyo sasa anapohubiri ule uwezo wa kupokea ndani yako unakuwa haupo, sio utaki. Kile tu ulichokifikiri kwenye kichwa chako, vile tu viwango vyake ulivyovipima kwenye kichwa chako, ndo vinaamua kwamba uwezo wa kupokea sasa kutoka kwake we una. Tena ni vigumu kumuona tena katika vile viwango unamuona zamani. Hujawahi kusikia watu wanasema mchungaji siku hizi kama umepungua, kama umeshuka viwango vya kiroho. Ukishawasikia hivyo ujue wameshakupima kwenye vichwa vyao, wameshapoteza kile kiwango,
Mm.
kile kiwango cha kiroho wameshakipoteza, hawako tena, hawana uwezo.
Haswa
Sasa ndo hayo maneno, unajua ndo unajua huoni vizuri rohoni, ndo unajua huwezi uelewi vizuri. Mbona siku hizi usemi naona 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 naona, atakuwa ameshuka. Tena wakiwa wauni waombaji, unakuta tumwombee mchungaji. Shetani anawaambia ombeni vizuri, ana macho mjue, haoni vizuri. Wanapoteza muda, wanaanza kuomba Mungu ampe mchungaji macho.
macho.
Wakati huo wao wenyewe wanajua kipimo walichokuweka kwenye kichwa chao ndio wameishia hapo.
Mm. Mm.
Mazoea haya ndio ambaye yamefanya watu hawaoni, hawapokei. Wakishamzoea mtu, ile hali ya kupokea kutoka kwa Mungu kupitia huyo mtu inaondoka. Ndio sasa na sisi wachungaji kwa kujua hivyo, inafika mahali tunaita wachungaji wageni. Kwani unadhani ni nini shida? Yaani kuna saa unaongea mpaka unaona hawasikii tena, unaona labda watamsikia mgeni. Shida haiko kwingine, mazoea.
Mazoea.
Tayari kipimo kwenye kichwa chao, levo yako ni ndogo sana kwenye kichwa chao, wamekutafsiri walivyokuona, lakini wewe sio huyo.
Mm.
Wewe sio. Wakati ambapo kuna kipindi ambacho mimi Mungu alikuwa anasema na mimi, lakini ninashangaa sema tena anasema na mimi, alafu mimi mwenyewe nalia nasema unasemaje na mtu kama mimi? Yaani tena naenda mbele, unasemaje na mtu kama mimi? Yaani ninakuwa ninashangaa. Sasa siku moja mchungaji mmoja akaniambia, si unajua wale wa kusema hamia kanisani kwetu. Nikakutana naye akaniambia, uko vizuri sana, naomba uhamie kanisa. Sasa mimi nikamjibu nikamwambia, yaani nihamie ili nifanyeje? Yaani sijaelewa. Nihamie uwe unasali hapo na nini ndio unakuwa pamoja na sisi. Mimi sikumvunja moyo, nikamwambia sawa, Mungu akinipa kibali, kama Mungu akinipa kibali basi nitakuja. Anasema sasa unajuaje kama Mungu amekupa kibali? Mimi nikamwambia ana njia nyingi, anaweza kusema, unajua ni mchungaji huyo naongea naye. Nikamwambia anaweza kusema kwa njia yoyote ili kuhakikisha. Mimi nikaelewa kwamba amenipa kibali. Alicheka huyo mama na mume wake, mbavu hawana, wakapiga na makofi. Kaptolina bwana, eti mpaka Mungu aseme hivi? Unadhani mpaka Mungu aseme ni leo?
Eh?
Wakati huo mimi tena wakanishangaza, nikasema kumbe ni vigumu kumsikia Mungu. Yaani wakanishangaza tena, kwa sababu mimi mpaka hapo tayari nilikuwa najua siko tayari kufanya kitu kama Mungu hajaniambia, kama hajanielekeza. Lakini mchungaji anakuja kuniambia kwamba mpaka aseme sio leo. Wakati huo mimi ninaona ninamsubiri Mungu aseme kila wakati kwenye maisha yangu, ndio mawasiliano yangu mimi hayo.
Mm. Mm.
Ananiambia tena eti ni vigumu, sio leo mpaka aseme. Kwa hiyo inabidi nichukue maamuzi, kwa sababu Mungu mpaka aseme sio leo. Wewe unatakiwa uchukue maamuzi tu niende, kwa sababu ukisema umsubiri aseme, kwanza wanajua, yani unajua walishangaa.
Utachelewa.
Mimi mpaka leo nawashangaa. Unajua kwa nini nawashangaa? Kwamba sijui hata sasa watakuwa wanaendeshaje. Yaani mpaka nikajiuliza maswali mengi, mpaka wameenda kutumika sasa, sijui kwa nini wamekuwa watumishi, kama kumbe Mungu kusema ni vigumu. Imewezekanaje mpaka wamekuwa wachungaji? Kumbe ni vigumu Mungu kusema, na wao wanajua kabisa kwamba ni vigumu, maanake hajasema na wao. Jamani, Mungu hayuko hivyo. Katika kipengele cha mazoea, tunapozungumza mazoea, maana yake ili uepukane na mazoea, nini ufanye? Ushirika wako binafsi na Mungu lazima uwe thabiti, lazima uwe imara, lazima ujenge ushirika binafsi na Mungu. Nikwambie, kuna watu wa thamani sana, huenda hata wamebeba hatima yako. Mungu amewaleta karibu na wewe, lakini ulipoleta mazoea na wao, kile kitu kiliondoka, wameonekana hawakufai tena. Umewaondoa kwenye levo ambayo Mungu amewaweka, huwatambui tena kama ambavyo Mungu amewaweka. Na kwa sababu huwatambui hao kama ambavyo Mungu amewaweka, kwa maana hiyo una mahali unaenda,
Mm. Yeah.
una mahali unaenda, kwa sababu ikiwa amebeba hatima yako
Mm.
na wewe ukamweka kwenye na huna uwezo wa kupokea kutoka kwake, maana yake umekwisha, kwa sababu ni wapi unaenda?
Umekwama.
Utahama, utasema macho ya rohoni hana na masikio ya rohoni pia utaongeza, utasema hana. Na baadaye utasema ufahamu wake umepungua. Wewe unaendelea kumchambua wakati maisha yako yanazidi kuharibika.
Mm-hmm.
Wewe unaendelea kumkagua yeye wakati wewe unazidi kufa, wakati wewe unazidi kuharibikiwa.
Point. Mm-hmm. Mm.
Wewe unaendelea kumkagua, viwango vyake vimepungua, wakati wewe hata unalala hujaomba eti, na uwezo huo huna. Hujafungua Biblia asubuhi mpaka jioni, na unakagua viwango vyake aliyesimama mbele yako kukufundisha, aliyekaa karibu na wewe kukusogeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Jamani, mazoea ni mabaya. Mtu ambaye, na wanasema mazoea, Waswahili wanasema mazoea yanatengeneza nini?
Yeah.
Tabia. Mazoea yanatengeneza tabia. Kwa hiyo mwisho wa siku unaanza kuwachukulia watumishi wa Mungu kama tu ni watu wa kawaida, kama tu ni watu wa kawaida. Lakini mwanzo ulikuwa unaweza kumtetemekea mtumishi wa Mungu, lakini baadaye unashangaa, kumbe ni wa kawaida kabisa, kumbe ni wa kawaida kabisa. Kuna siku moja Mungu alinifundisha kitu kuhusu watumishi wa Mungu. Mimi niko hapa ninaheshimu watumishi wa Mungu, hata wakiharibu mi kidole changu ukioni, kwa sababu wakati Mungu anasema nao kwenye kichaka sikuwepo. Sijui walizungumza nini huko kwenye kichaka kama ilivyokuwa kwa Musa. Musa alikuwa peke yake na Mungu kule, akapewa maelekezo. Suala la huku la Miriamu na Haruni kusema akaoa sijui nini, kwa hiyo amefanyaje, ilikuwa haiwahusu. Ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu walivyo. Jaribu kufikiri wakati Mungu anasema na mama, watu kama mimi hatujazaliwa, Mungu anasema naye. Alafu leo unaanza kumnyooshea kidole, hujui wakati akiwa kwenye kichaka chake anasemeshwa huko, yuko peke yake na shughuli zake zingine kabisa, wala pengine zilikuwa zimuhusu Mungu kwa ajili ya maisha yake na familia yake. Mungu anaanza kusema naye. Leo kirahisi wewe unanyoosha kidole, Bwana, Bwana. Kuna vitu havituhusu.
Mm.
Kuna vitu havituhusu. Kama Mungu akikupa neema, omba kwa ajili yake.
Mm.
Yule ambaye umemwona amepotea njia, omba kwa ajili yake. Peleka neno la urejesho, aijue njia ya kweli, arudi, lakini mengine hayakuhusu.
Mm.
Swala la nini anafanya, swala la nini, swala la hata Mungu amemwacha haikuhusu. Wakati Mungu amemwacha Sauli, bado Daudi hakunyoosha mkono wake, na anajua ameachwa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na Daudi alikuwa na uwezo, angeweza kumfanya Sauli chochote. Unajua yule mtu aliyekuja kwa kujisifu amemfanya nini Sauli? Unajua Daudi alichomfanya, kwa sababu bado wakati Mungu anamchukua Sauli anaruhusu apakwe mafuta, Daudi hakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo asingepaswa kuingia kwenye kesi ambayo hakuwepo.
Mm.
Kama tuna neno ambalo tunapaswa kuwa nalo, ni neno la kurejesha wanaopotea.
Amen.
Basi Yesu Kristo amekuja ili kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mm.
Hakuja kuhukumu waliopotea.
Mm.
Hakuja kwa ajili ya wenye afya, amekuja kwa ajili ya wagonjwa, yaani wale wenye dhambi.
Yeah.
Hicho ndicho kilichomtoa kwenye enzi yake, na hiyo dhamana ametupa sisi tufanye kitu kile kile.
Mm.
Yaani maanake wale walio katika hali ya kupotea, ni kazi yangu mimi niliyepata ufahamu kuwatengenezea namna warejee, waijue njia kwanza, wafahamu wamepotea, wameiacha njia wapi na warudi.
Yeah. Yeah. Mm.
Hiyo ndiyo kazi, na ndiyo maana mama anasema kusudi ambalo Mungu amempa ni kurejesha, kwa sababu sio kuhukumu.
Mm. Mm.
Unajua ungeweza kuhukumu, lakini kurejesha kwamba nirudi.
Mm.
Sasa mtu hawezi kurudi asipoonyeshwa kosa lake, kitu mama anafanya kwamba lazima umuonyeshe mtu kosa lako, wewe
Yes. Ah. Mm.
Jamani, si ni juu yako kusema alafu ni kweli, alafu urudi mwenyewe. Sasa kuna watu wanaambiwa kosa lao bado wanataka tena uwaweke mgongoni eti warudishe mpaka hiyo unarudi mwenyewe. Na ndio maana Yesu alikufa tu pale msalabani akasema yamekwisha. Ukiamini umepokea, hautaki.
Eh, shauri yako.
Kwa hiyo hata suala la kuambiwa kosa lako, unaambiwa kosa lako, lakini sio lazima tukurudishe.
Yes.
Utajua mwenyewe unarudia au haurudi.
Aha.
Sio kazi yetu.
Mm.
Mtumishi wa Mungu Glory jana akasema ni maamuzi yako, unaacha uache. Kuna watu unaenda unamwambia dhambi ni mbaya, alafu anasema lakini ni kweli, niongoze sala ya toba. Wewe unamuona kabisa wakati unamwambia sema Bwana Yesu. Jamani, unajua ukiwa na roho ya Mungu unajua kabisa nani anatubu na nani hata atubu.
Yes. Yeah.
Unamuona kabisa anasema Bwana Yesu, huko anahesabu dhambi zake, anasema kweli ndo naiacha hivi hivi, nakuja mbele zako. Unaona, nyie hamjawahi kuongoza watu sala ya toba, alafu kadiri unavyoendelea kutaja dhambi anapunguza. Au mjakutana nao jamani? Nimekutana nao mimi tu.
Tunakutana nayo.
Kuna wengine ukitaja dhambi anamumunya kabisa, unarudia anapunguza kabisa, hajakubali bado anaipenda, bado anaona ladha yake ni tamu, bado hajawa tayari kuiacha, na huna uwezo wa kumlazimisha kuacha.
Yeah. Mm.
Siku atakapochukua maamuzi ya kuacha, ataacha mwenyewe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanaacha au hawaache, hawatufanyi sisi tuache kuhubiri, hawatufanyi tuache kuwaambia ukweli, hawatufanyi kwamba tupepese macho tusiseme ukweli, tupepese macho tusiwaambie kosa lao.
Mm-hmm.
Kosa tutasema, wakisema hatubadiliki, tunasema na sisi tunasema sawa.
Mm. Mm.
Yesu si aliwaambia wakiwapokea kuleni mpaka chakula chao, wakiwakataa fanya nini?
Mm. Yeah. Mm.
Kwani aliwaambia muwapige?
Kung'uta.
Muondoke. Aliwaambia walazimisheni muwalete.
Amna.
Akasema nyie mkiona wamewagomea, ondokeni tena kwa amani, mkiwa munaimba wimbo wa Bwana.
Mm.
Sio tumeenda wametufukuza, mnakuja mnanung'unika, haiwahusu.
Mm.
Toka wakati wa Yesu walikuwepo wanaokataa,
Mm.
walikuwepo wanaokataa, sio leo, wapo na wataendelea kuwepo, kwa sababu shetani ameweka mizizi ndani yao.
Mm. Mm.
Lakini neema ya Mungu inatosha. Yule atakaye kumuokoa atamuokoa.
Mm. Mm.
Sisi ambao ni watendakazi tunabaki kutenda kazi
Hallelujah.
Achana na mazoea.
Mm.
Ni mwanakwaya mwenzako, ni mwimbaji mwenzako, ni mtumishi mwenzako.
Mm.
Futa mazoea kuanzia leo.
Amen.
Mimi nampenda sana mama askofu wetu, lakini huwa siwezi kumtumia message hata kama nataka kumsalimia. Siku ukiona natuma message, mama najua message lazima iwe ndefu, kwa sababu tena kama natuma WhatsApp nazima data kwanza, asijue na type kwenye ukurasa wake.
Mm.
Alafu na message lazima ibebe maelezo yote ambayo sitarudia.
Ni kweli. Ni kweli.
Naweka maelezo yote na anamaliza na shukrani pale, alafu nawasha data na sendi nazima data. Sitaki kumzoea kwa sababu nikimzoea nitakufa.
Mm. Mm.
Nikimzoea hata wewe usinizoee.
Kufa.
Hata wewe usimzoee mchungaji wako.
Mm.
Acha kumzoea mama mchungaji, unajua amebeba nini kwa ajili yako.
Mm.
Acha kumzoea askofu wako, unajua ana nini.
Mm.
Unajua kwa nini Mungu Sheria Gamalieli.
Mm.
Wakati walipotaka kuwashughulikia kina Petro kama wahalifu wengine, Gamalieli, Matendo sura ya 5 kuanzia mstari wa 35, akasema, jamani, sikilizeni watu hawa leo, kama kazi hii wanaoifanya itakuwa ni yao wenyewe itavunjika, lakini ikitokea ni ya Mungu, tusije kuonekana tunapigana na Mungu mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Tuwaache,
Ya, ya, ache.
tuwaache. Anashauri hilo baraza, anawaambia jamani, tuwaache hawa watu, kama tuwasubirie, tuwaache.
Mm. Mm.
Kama kazi itakuwa ni yao, maana walikuwa wanatisha, utendaji wao ulikuwa ni wa ajabu.
Ya, sana. Mm.
Lazima uogope, lazima ushangazwe na yale yaliyokuwa yakiendelea.
Mm.
Ukisoma sura ya 7 unasema oh, wale watu wamefika mpaka huku. Yaani wamefika mpaka huku.
Eka eka.
Yaani ilikuwa wakitia mguu mahali ni tishio.
Yes.
Wanasema